Ni tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehane Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwana kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali ungana na familia hii kubwa kwa kusubscribe, kubonyeza alama kengele na kisha kutufuata Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni onyo la mwisho, Samia akera viongozi wasiopatana serikalini, anza mchakato kuunda wizara mpya, Majaliwa Dr. Tulia wasisitiza uadilifu wa habari, ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. BOT yaonya mikopo umiza, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika bandari za Ziwa Victoria kuongeza shehena Uganda, habari katika ukurasa wa 3. Meli ya Urusi yazindua gati bandari ya Tanga, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika MAUAJI YAKITHIRI MANYONI, maiti zanyofolewa viungo, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi yataja sababu kijana kuharibu mali kanisani, habari katika ukurasa wa 19. CCM fanyeni kazi, hakuna miujiza kupata fedha, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia awashukia mawaziri makatibu wakuu, onyo la mwisho, akerwa na migogoro yao kukwamisha kazi za serikali, atangaza kuanzia sasa atawengua si kuhamisha, wadau wataja mfupa mgumu unaowasubiri Ulega na Mwana FA, uteuzi Mahera mjadala mzito, Mbatia shtuka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wasiojulikana waiba kapu la sadaka shukrani Katoliki, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Slaa aibuka jukwaa la Chadema watoa msimamo, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Uchumi, BOT yatangaza orodha ya watoa huduma wa fedha, habari katika ukurasa wa 13 hadi ukurasa wa 28. Lakini pia gazeti hili limeandika Profesa Wajackoyah alivyomnusuru Lema asirejeshwe Tanzania, habari katika ukurasa wa 35. Lakini pia gazeti hili limeandika Elon Musk kununua madini ya Tanzania kwa miaka 3, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Rais Samia ategua kitendawili uteuzi, aanika sababu za kufanya mabadiliko, ajibu yanayoendelea kwenye mitandao, magazeti, akemea kutoelewana viongozi, atoa onyo la mwisho. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika mabalozi wa kunwa umahiri wa Samia, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Slaa aibukia jukwaa la Chadema, habari katika ukurasa wa 4. Bandari ya Tanga yapokea meli kubwa, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele Jumanne leo ni CCM yahimiza vijana wapelekwe vyuo VETA, habari katika ukurasa wa 16. TCDC yaja na mkakati wa kukuza biashara kidijitali, habari katika ukurasa wa 5. Wahamiaji 59 wafariki katika pwani ya Calabria, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika makala maalum siku ya kimataifa ya maradhi hadimu yasiyojulikana chanzo chake yanatesa sana kisaikolojia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Slaa aibukia Chadema bila kadi, apanda jukwaani akinanga CCM. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ugomvi vigogo wizarani, rais nimechoka kudekeza, safari hii nitawaondoa wote. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika RC awachunguza wanyofoaji wa viungo vya maiti mochwari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5.
Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Nipashe ni ITV The Guardian Limited zashinda tuzo Super Brand, baba ashikiliwa tuhuma kulawiti watoto wake, habari katika ukurasa wa 10. Mbaroni kwa tuhuma kuharibu altare, kumwaga sakramenti, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga yapania 6 kwa Bamako, US Monastir, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni fanyeni kazi. Ni kauli ya Rais Samia alipowapisha viongozi mbalimbali aliowateua, aeleza sababu ya kufanya mabadiliko kubwa, kuongeza tija ya utendaji, aendelea kukemea akerwa viongozi wa wizara kutoelewana, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Kinana CCM CPC kuzidi kushirikiana, habari katika ukurasa wa 3. Afanya uteuzi papo hapo ule wa katibu mtendaji tume ya madini NECTA, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. BOT yatahadharisha mikopo kausha damu, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. 10 wanusurika kufa nyumba ikiungua, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika maagizo ya Majaliwa mafuta ya mawese, habari katika ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni kasi ya Rais Samia yawaibua ADC wamuomba kufufua miradi ya maji, habari katika ukurasa wa 4. Chongolo agiza RUWASA Singida kusamehewa kodi, habari katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Uhuru linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni umri wa mastaa Onyango mdogo kwa Mauya, umri wa wachezaji unashtua wataalamu wanena, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba yaja na mkakati mpya kimataifa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wachezaji Yanga Sports Club, wananchi wamesikia Nabi aanza na mipira ya kutengwa kafu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Prisons yaanza hesabu za vidole, Edo aichambua Yanga kimataifa. Lakini pia gazeti hili limeandika Man United bado makombe matatu, vita ya mkiani ya noga. Lakini pia gazeti hili limeandika FA kesho ni Simba versus African Sport, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi tamaa mbele mauti nyuma, inapatikana kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Pamoja na gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu ninalo gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba ya ndano ndo mpya, Vipers horo ya kazi wanayo, mikakati ya Yanga CAF tishio, kocha achora ramani nzima, hesabu za robo fainali zipo hivi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ten Hag mwamba kwelikweli, undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Robertinho ampa Baleke kazi maalum, habari katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Lakini pia gazeti Sport Extra limepambwa na msimamo wa top 4 ligi kuu Tanzania bara, Yanga wakiwa katika nafasi ya kwanza na alama 62, Simba katika nafasi ya pili na alama 54, Azam katika nafasi ya tatu na alama 47, huko Singida Big Stars wao wapo katika nafasi ya 4 na alama 44. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.